Kwa majina naitwa Godfrey Gara B, ndo jina langu maarufu. Lakini hapa nasoma kama Mr. Right, na hii ikiwa ni msimu wa tano. Tumekuwa pamoja toka msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mungu amekuwa upande wetu. Kwa kishindo kabisa tunaingia msimu wa tano. Na speaking of msimu wa tano, kauli mbiu yetu tunasema kwamba kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia. Maana ukiambiwa kaa kwa kutulia, maana kuna mengi mazuri, kuna mengi makubwa, kuna mengi yanakuja, kuna mengi yanajitokeza na vitu vingine kama hivyo. So kaa kwa kutulia kwa sababu kuna surprise za kutosha sana. Tume experience season ambazo zimepita. Kila season tulikuwa tunakuja na kitu kipya, kila season tulikuwa tunakuja na kitu kipya. Kwa hiyo kwa msimu huu tunapokuambia kaa kutulia, kuna vitu vipya vingi ambavyo tumevileta na ambavyo wewe mtazamaji wa ST Bongo kupitia Star Times utakwenda kuburudika sana, utakwenda kuenjoy, lakini pia utakwenda kujifunza vingi kwa sababu tumeintroduce kitu cha kuwafundisha. Tutakuwa tunaleta wataalamu mbalimbali kwenye show kwa ajili ya kuwafundisha vijana ambao wanatafuta mahusiano, watu ambao ni maexpert kwenye masuala ya mahusiano. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, lakini kaa kwa kutulia kwa sababu pia tuna sura mpya. Mazoea toka season 1 Gara B nipo, lakini kuna sura zinakuwa zinabadilika. Kuna surprise kubwa sana ya msimu huu wa tano, na ni sura ambayo pengine hata nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mkiitafuta, sijui naona kama nafungua vitu vingine, lakini ndio hivyo, mkae kwa kutulia kwa sababu kuna new host ambaye ni maarufu sana na wengi watafurahi kumuona tena kwenye TV yao akiwa anaunguruma pale. Yes, lakini kana kwamba itoshi, ukiangalia stage ya Mr. Right Season 5 hapa tulipo tunapoongea tupo kwenye stage ya Mr. Right Season 5. Gara B waga anatokeaga hapa. Umeona eh? Kuna mlango waga unafunguka hapa, lakini this time natokea kwenye mitaa kama yote. So mambo fulani hivi kama ya Hollywood eh? Unyama unakuwa ni mwingi sana. So kaa kwa kutulia. Stage imebadilika si tu kwa kwenye entrance ukiangalia rangi na nini, lakini podium zimepungua. Before tulikuwa tuna podium 18. Yeah, tulikuwa na podium 18 kwamba huku 9, huku 9. Sasa hivi ziko podium 12. Kwamba 6 6, na ukiangalia kuna podium tatu kila upande ambazo tayari zina majina, alafu kuna podium nyingine tatu hazina majina kwenye kila upande. So kaa kwa kutulia, sio, unanielewa? Kana kwamba haitoshi, msimu huu wa tano tumejipanga kwenda kuwaonyesha, yani lengo la kufanya hivi ni kwamba hawa contestant wakapate kuonekana, lakini pia tukapate kuwajua kwa uzuri zaidi. Tofauti na kipindi kile, unajua walikuwa wengi. Kwa hiyo kupata taarifa ya kila mmoja mmoja ilikuwa inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo safari hii ni kwamba utapata taarifa ya mrembo, utapata taarifa ya Mr. Right. Nikwambie tu, kaa kwa kutulia, endelea kuangalia Mr. Right msimu wa tano ambayo inakujia hivi karibuni kupitia ST Bongo ya Star Times.
Leo tunazindua rasmi msimu wa 5 wa Hello Mr. Right. Hello Mr. Right ni show ambayo ni reality show ambayo imekuwa ikifanya vizuri zaidi kwa wadau wetu wa decoder za Star Times, lakini vile vile imekuwa ikikua kila siku kutokana na ushabiki mkubwa kwa wadau. Hello Mr. Right ni show ambayo wasichana au walimbwende wanapata nafasi ya kupata wenza. Sitakuwa mwingi wa kuzungumza sana, lakini niendelee kuambia wateja wetu wa Star Times, huu ndio msimu wao mzuri ambao wanatakiwa kulipia vifurushi vyao, huku wakati huo huo Star Times tukiendelea na ile kampeni yetu ya Lipa Tukuboost, kimaanisha kwamba Hello Mr. Right iko kwenye kifurushi cha mambo kama mtumiaji wa dekoda ya antena, lakini kama mtumiaji wa dekoda ya dish iko kwenye kifurushi cha smart. Lakini leo hii unanisikia hivi sasa kupitia ile kampeni yetu ya Lipa Tukuboost, Ukilipia kile kifurushi cha Nyota ambao ni cha chini,
Naomba uzime mic.
ukiendelea kuburudika na ile kampeni yetu ya Lipa Tukuboost, kwa sababu kile kifurushi cha Nyota hauwezi kuangalia Hello Mr. Right. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ukilipia, sisi tunakuboost mpaka kile kifurushi cha juu yake cha mambo ambayo unaweza kuangalia ST Bongo pamoja na Hello Mr. Right. Lakini kwa yule mteja wa Dish, kama unatumia kifurushi cha Nyota, basi huu ni wakati wako. Ukilipia hii burudani ya Hello Mr. Right utaipata kupitia kile kifurushi cha Smart ambao ni kifurushi cha katikati, ambapo ukilipia kifurushi cha Nyota cha shilingi 11,500 sisi tunakuboost kwenda kifurushi cha Smart na utaweza kuangalia burudani nyingi ikiwemo Hello Mr. Right msimu wa 5. Yako mengi mapya. Niko na ndugu yangu hapa Mr. Right mwenyewe, yeye atazungumza utofauti ni nini na nini, lakini mimi niwaambie Watanzania huu ndo msimu wao wa kujiunga na familia ya Star Times, kwa sababu hata zile decoder za antena tuna bei ya punguzo ambao ni shilingi 25,000 tu, huku ukihitajika kulipia kifurushi cha shilingi 17,000 na tutakubusti mpaka kifurushi cha juu. Lakini ile decoder ya dish ambayo ni shilingi 56,000 full set, vile vile unaweza ukalipia kifurushi cha shilingi 23,000 na huku tukikubusti mpaka super mwezi mmoja bure. Kwa hiyo huu ni wakati na huu ni msimu mzuri wa kujiunga na familia ya Star Times, kwa sababu burudani zinazidi kuongezeka kila wakati, na msimu huu wa sikukuu kuna chaneli mpya nyingi tu, lakini kuna burudani nyingi tu ikiwemo mwendelezo wa Bingwa Championship kupitia TV3, lakini hili kubwa ambalo leo tunaenda msimu wa 5 ambao ikiwa na watu wapya, hosti mpya.